Mtandaoni huko bana, watu wanavijua vitu vizuri, ndio maana wakiona kitu chochote ambacho ni kizuri wanajua kabisa hiki tuna deserve kukisupport na kiende mbele zaidi na zaidi. Katika pitapita zangu nilikutana na clip ya mwanangu Kzungu, anapiga freestyle ya Singeli, yani kuna muda nini nini. Okay, mimi siwezi kuimba, lakini yeye anajua na ataimba hapo kwa sababu niko naye bana. Kumbe nimeanza mbele badala ya kuanza nyuma. Nikupe details kidogo. By the way, leo niko na Kzungu. Mimi niliona clip zake mara mbili mara tatu nikasema no, natakiwa nimuite hapa nipige naye story tumjue Kzungu ni nani. Mbona kama ana kipaji kikubwa sana? Kwa nini ameshindwa kufika kwenye mikono ya raia wamsupport afike sehemu fulani? Je, anapenda kuimba? Unajua kuna wengine wanaimba na nini lakini hawachukulii biashara ya muziki kama ni moja kati ya kitu ambacho kinawaletea kipato. Je, na yeye kwake iko hivyo au ni nini? Au ndo tumpe mkono azidi kwenda mbele zaidi kwa sababu kipaji ni kikubwa kweli kweli. Karibu sana. Hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia niko na Jesus Sound. And of course, I have my very own brother Kzungu, my brother.
Ndio.
Jiachie. Ah, bana, unataka kuniaibisha hapa wakati kuna muda fulani unakuwaga una vibe.
Hamna. Fresh.
Wape vionjo kwanza. Au wewe ndo ukae sawa ukinipa kionjo.
Oya, kuna wakati, kuna wakati mama, kuna wakati yo. Da. Yani kuna wakati mwenzenu napenda muziki. Yani kuna wakati napenda ugomvi mititi mititi. Yani kuna wakati nikipanda kwenye stage sishuki. Yani kuna wakati golini Manula na kuwa kindoki. Oya, kuna wakati, kuna wakati mama, kuna wakati yo.
We Zungu, mbona kama unaniibia change? Mbona una vibe kwenye zile video huku wewe unaogopa nini?
No, hamna.
Nizime hisi? Ni nini yani? Mbona kama siipati ile vibe?
Najisikia
Ah, we twende bana Zungu, usimfanyie hivyo. Hamna beat eh?
pia biti hakuna.
Nipige ya mdomo? Ah, basi. Zungu mambo.
Poa, good kabisa.
You good? You look good yourself like miswaga mingi.
Niko fresh kabisa.
Uko sawa.
Sawa.
Kuna mtu mwingine akisikia K Zungu anaona hii K itakuwa ni jina lake labda, afu Zungu labda ameamua kujipa mwenyewe na nini. Wape utambulisho uliokamilika.
K ni jina langu, tuseme jina la babu huko.
Ambayo ni Hamisi au?
Sasa babu mzaa mamangu, sasa mimi nilizaliwa jina la dini, lakini yeye sawa na jina la familia ni Kaniki. Sasa mimi nikachukua ile K nikaweka na Zungu.
Lakini jina lako halisi?
Ramadhani.
Ramadhan. So Ramadhan Kaniki. Ah, lakini hiyo ya upande wa mama eh? Ah, okay. Ramadhan, unapenda mtu akikuita Ramadhan au Kzungu?
K Zungu.
Kzungu. Unaswaga shakuona eh. Karibu sana bana.
Asante.
Kzungu ni msanii wa Singeli, ni msanii wa Bongo Fleva au Kzungu yeye anajishughulisha na nini?
K Zungu ni msanii wa Singeli.
Wa Singeli.
Ndio.
Na huu muziki wewe umeuanza lini?
Muziki wa Singeli nimeanza nilipokuwa nasoma darasa la sita.
Ambapo ni lini hiyo tunasema? Sema K, kipindi unasoma darasa la 6 muziki wa Singeli ulikuwa tayari ushaita. Ah, baba we mdogo.
Ulikuwa tayari. Hauja?
Baba we mdogo.
Nilikuwa naimba tayari kama kwenye,
Oh, yani nasema kama Singeli ilikuwa inafanya vizuri, wewe uko la 6. Singeli K, umri wako mdogo.
ndio. Ilikuwa kama 2000,
Umesahau kuniambia shikamoo. Hicho ndio umesahau. I'm just kidding bana. Tuendelee.
ilikuwa kama darasa la sita kama kwenye 2013 au 13 au 14.
Okay. 13. Samba hujamsalimia cameraman. Huyu kapigana vita ya tatu. Unaijua vita ya tatu, I'm just kidding. Nipe story hiyo.
Ndo nilivyokuwa naimba nasoma hadi nika
Ulichanganya masomo na sanaa.
ndio.
Ili kuchanganya pengine ikaleta shida ukaamua kuegemea upande wa sanaa.
Nahisi
Hisia zako zitakuwa za kweli. So baada ya hapo story ikabadilikaje? Najua mara ya kwanza ulikuwa unaimba peke yako bafuni, mkienda kwenye mpira labda, ukienda wapi, lakini baadaye ukaamua kuichukulia serious. Ilikuwa ni kipindi gani ambacho uliamua kugeukia muziki kabisa?
nilipoanza kuimba imba hivi mtaani mtaani, akaja mashindano ya kutafuta vipaji, ndo nikashinda.
Na ukashinda. That's nice my brother.
Asante.
Ambayo ni mwaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa mwaka kama miwili nyuma.
Miwili nyuma.
Ndio.
Okay, so mbali sana. Nipe story kidogo ya kuna hivi mimi nasema kuna muda lakini kuna wakati eh?
Wakati ndio.
Kuna wakati mpaka tukaanza kuona clip zako zina trend. Ilikuwa ni wapi ile?
Ile ilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam, studio ipo Mburahati.
Ni studio? Inaitwaje?
Siso Record.
Mburahati ndo nyumbani eh?
Eh,
Ah, kwa hiyo Mburahati mabegani.
eh.
Okay. Aya, nipe hiyo story. Ni kwamba mlikuwa ile ni official release yako tayari ishatoka au ni kitu ulikuwa na idea nacho ukiwa studio ndo ukaanza kuimba hapo, baadaye wakawa wamekurecord, ikaenda mtandaoni ikatembea?
Ile ni nyimbo ambayo nimerekodi ila bado haijatoka.
Tayari imetoka. Okay.
Kutoka bado.
Mhm.
Sasa katika kuimba imba ndo nikaimba, tukawa tumerekodi kidogo, ndo DJ wangu Bamba Pana wakaposti ile video.
Mhm. Mhm. Ni nani kati yao?
Huyo hapo.
Huyu eh?
Eh.
Mjanja janja sana. Okay, so bado natamani kuisikia reaction yako baada ya kuambia Zungwe au wewe mwenyewe kuona pengine una trend mtandaoni na clip yako.
Yaani mimi nilivyoona sijashangaa kwa sababu niliambiwa kwamba kuna wakati ikifika tu vitu vyenyewe vinaenda.
My brother, sijategemea hilo jibu ujue. Ulivyoona hujashangaa. This is my time, my brother.
Nikaambiwa nikifika muda vitu vyenyewe vinaenda.
Zungu, nipe tano kwanza. Umeongea vizuri sana kwamba hakuna kilichokushangaza kwa sababu ulikuwa unaamini muda wako unaondoka tu.
Ukifika da ndio.
So ni sahihi kusema muda ni wako sasa hivi?
Mi kwangu mi naona ni sahihi.
Okay, napenda mentality yako, uko positive sana. So unaona muda sasa hivi ni wa kwako.
Ndio.
Oh yeah. Ni msanii gani ambaye ulikuwa unatamani sana kama ukipata nafasi ya kuzungumza naye upate collab, basi mfanye kitu?
Msanii ambaye nilikuwa natamani yani hata nikikutana naye tufanye collab,
Mhm. Mhm.
Nandy.
Nandy.
Ndio.
Oh, that's so sweet. Ongea naye.
Mi Sister Nandy kama akiona interview hii popote alipo, yani anipe hata collab moja tu nitaua naye vizuri.
Mhm. Mhm. Oh yeah. Oh yeah. Na oh, okay.
Sababu mwenyewe najua kuandika kila kitu.
Unaimba singeli peke yake?
Naimba singeli. Sasa hivi nimesimamia kwa kwenye singeli kwanza.
Mhm. Mhm. Na kama Nandy akikubali kolabo unampa ya singeli, unamwandikia kolabo yako na Nandy unataka iwaje?
Nataka hiyo ya singeli, nitamwandikia kila kitu.
Yes. Oh. Na ngoma inakuwa yako yake au vyovyote tu sawa?
Yeye mwenyewe atachagua.
Okay. Na hapo unakuwa una ofa kuandika wewe kila kitu kama ulivyosema.
Kila kitu nafanya mimi.
Okay. Na ushajaribu labda kufukuzia collab au hii ndo mara ya kwanza exclusive hata wale wanasikia?
Hii ndo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Ila timu yako inajua kama Nandy ni mtu ambaye unatamani kufanya naye kazi.
Ndio, Nandy namkubali.
Okay. Okay. Na mimi ile clip ilileta matunda mazuri sana kwa maana ya producers au wasanii au wadau wa muziki kukutafuta. Kuna hata ambaye umeanza kuzungumza naye kuhusiana na kufanya naye kazi?
Kufanya naye kazi,
Kwenye wasanii, producer, yani yeyote ambaye alikucheki labda DM au alimcheki manager wako wakakwambia kwamba kuna mtu anataka kufanya kazi nawe kama ambavyo mimi nilikucheki interview.
producer unakuta wanakutafuta wengi, wanataka waende kwenye studio zao, ila sana unakuta inakuwa ngumu.
Mhm.
Mimi naambia hata ile clip nilipoiposti ni studio kwetu, ina maana ukitaka kufanya kazi na mimi, njoo tufanye kazi studio kwetu.
Mhm. Mhm. Studio yako haikuruhusu kwenda kufanya kazi studio nyingine?
Sasa yule mtu ni basi ananitafuta mimi, bora hata nimpe namba ya meneja kuliko akiniambia mimi nakuwa kama sivyo.
Mhm. Inakuwa uzito, unakuwa umekiuka rules za management.
Ndio.
Okay. So huku una mkataba kabisa kwenye crew ambayo unafanya nayo kazi au ni from scratch?
Kwa meneja yangu.
Ehe.
Meneja yangu mimi ananisimamia kabisa, maana kanitoa kabisa mkoani.
Ah, kumbe da sio nyumbani?
Daso.
Oh, that's nice. So umekuja hapa kwa ajili ya kutafuta.
Ndio.
Ambapo ni mwaka gani rasmi ulikuja hapa?
Ni hiyo miaka miwili nyuma nilokuambia.
Ah, 2023 tuseme.
Ndio.
Okay. Na nyumbani kabisa ni wapi?
Tanga.
Tanga.
Ndio.
Oh, nilijua unaimba taarab ya khe. So Tanga maeneo gani ili watu wa Tanga kama wanakutazama waseme jembe sasa ametuwakilisha.
Tanga Muheza, Muheza.
Muheza kwenye machungwa noma kabisa pale.
Ndio.
Oya mboja niletea machungwa. So niambie, mimi naamini Nandy akitazama sasa hivi atajua namna tu ya kukutafuta kwa sababu ndo fursa zinaanziaga hapo, si ndio? Niambie, kitu gani ambacho unatamani hii game yetu, whether Bongo Fleva au Singeli, yani muziki wetu kwa ujumla au tasnia ya burudani Tanzania irekebishe mfumo?
Mimi ninachotamani yani mfumo urekebishwe,
Mhm. Mhm.
yani wasanii wa singeli na wachukuliwe tu sana wasanii wengine.
Mhm. Mhm. Kwenye wa Bongo Flava au?
Na wasanii wa singeli wawe sana wa Bongo Fleva.
Mhm.
Unakuta msanii wa singeli anavyochukuliwa na Bongo Fleva, unaona kabisa Bongo Fleva anawekwa juu, wa singeli anawekwa chini.
Mhm. Mm. Okay. Unaweza ukashare na mimi moment ambayo uliona kama wamekudisappoint, yani ilikuvunja moyo kwenye haso zako za muziki mpaka ukaona wasanii wa Singeli hawatuheshimu hao?
Yani kuna kipindi alikuwa kipindi hicho, yani hata bado sijakuja huko, alikuwa tukienda kwenye majukwaa
Uko Mwanza sasa? I mean Tanga.
Tanga, wakuta wanaimba wasanii wa hip hop na Bongo Fleva, Singeli wanakataliwa.
Okay.
Lakini ikafikia stage ikaja kuwa ni kwenye show hizo nini, bila wasanii wa Singeli hazifanyaje,
Ndo wanaamsha, wana vibe wote tunajua.
haziendi. Ndio imetutia moyo mpaka leo.
Na kwa Tanga ambako kwa mujibu wa maneno yako walikuwa hawapi kipaumbele sana wasanii wa Singeli.
Okay.
Pesa yako kubwa ambayo uliwahi kupewa kwenye hayo matamasha ulio perform?
Vitanga. Tanga nakumbuka nishai kupata 160,000 kuna siku nakumbuka.
Okay. Na hiyo hapo ndo ilikuwa nyingi.
Mimi kwangu ndo naona ilikuwa nyingi.
Oh yeah. Kwa huku unapiga shows, tayari ushaanza kupiga shows?
Show napiga.
Simu zinaita sasa hivi. Pesa alhamdulillah eh. Sasa mimi sinataka uwe mwanangu. Kama una si hela ndo zinatuvuta, hela sumaku Zungu.
Kweli.
Au vipi? Okay, niambie watu wanaokutazama sasa hivi ambao kiuhalisia ndo mashabiki zako. Unatamani wajue nini kutoka kwako?
Mashabiki ninachowaambia mimi wasifikirie tu ni zile clip zilizo trend tu, na nyimbo nzuri tena kwangu mimi naona nzuri zaidi kuliko hata zile.
We, unaweza ukanipa vionjo, watasema na wadanganya hao, mimi nawajua.
Ndio. Kuna moja, yani sijai kuimba wala ni ile clip yake tu lakini moja. Kwani umepatwa na nini? Au umekumbwa na jini? Kwani umepatwa na nini? Maana napiga simu yako hata haipatikani. Masononeko, masikitiko, mi mtu wa mateso mama, kila kukicha naiwaza kesho, wapi maokoto, nyumbani na watoto saba. Masononeko, masikitiko, mi mtu wa mateso mama, kila kukicha naiwaza kesho, wapi maokoto, nyumbani na watoto saba. Ina maana ulikuja kunichezea, mapenzi umeniachia fedhea, cheki watoto huko wanakulizia, huyu mwanao mdogo pia analialia, we ndo mama pia ndo tegemeo, njoo japo kidogo akikuona atafurahia. Kwani umepatwa na nini? Au umekumbwa na jini?
Sijui kwa nini hapo nataka niweke Salima. Sijui kwa nini yani. Nataka niweke. Unipo collab nini ndugu yangu? Mimi nakuwa naongea wewe unaimba. No, it's a good song na nyimbo za kulalamika zinakuwaga kali sana. Sasa Zungu wewe, umeisha tena mwanamke unaanza kutuimbia mtu ameacha watoto 7.
Hamna, mi ni msanii, msanii unatakiwa uimbe maisha ya watu.
Oh yeah, that's right, that's right. So niambie, baada ya kutrend na nini na nini, kuna watu wameanza kusogea karibu yako wanataka ukaribu na Zungu? Tofauti na timu.
Haya ni watu labda marafiki wa kawaida. Ni mimi wakija watu wanaotaka masuala ya muziki, mimi nawapa namba ya meneja.
Utaki kabisa kunegotiate. Ah, wewe mzuri sana. Wewe biashara nzuri. Kwa sababu hutaki kabisa kuingia katikati ya biashara au vipi?
Ndio, kazi ni kazi.
Oh yeah. So Zungu niambie, wanakupataje sasa hivi?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram Kzungu15, Facebook Kzungu Slaventure, TikTok Kzungu15, YouTube Kzungu. Ndio.
Kikubwa cha kuambia mashabiki.
Mashabiki ninachowaambia waendelee kunisupport.
Oh yeah.
Hizo kazi walizoziona nzuri zilikuwa mwanzo zipo na sasa hivi zimeonekana na zitaendelea kuwepo.
Kuna changamoto inakupitia kichwani unaiogopa kwenye game? Au zote za kawaida tu?
Changamoto kwenye kazi yote hazikosekani, kwa hiyo lazima ujipange nazo.
Ipi inayokutisha yani unaiona hii sitoiweza?
Mimi naona yani hata Mungu mwenyewe kasema hakuna lisiloshindikana.
Linaloshindikana, yeah? Hiyo ni nzuri sana. Zungu bana, mimi nataka nikuache uende ukapike vyombo huko ili watu wapokee ladha tamu ya K Zungu.
Yes, pamoja.
Lakini uache kuimba nyimbo ambazo hazijatoka. Watakuibia idea.
Sawa.
So hujaona wanavyoiba huko?
Nasikia.
Usifanye hivyo tena.
Sawa.
Sema hii sasa hivi nimeshaiwekea hawataiiba. Ila usiimbe zenye hujazitoa. So unajua?
Sawa.
Oh yeah, Zungu, thank you so much for coming my brother. I hope you enjoy. Nilikuwa na K Zungu and Nandy. Kama unatutazama tunaomba kolabo, iwe kukuandikia, iwe kukupa feature, Iwe wewe kutuficha basi wewe tupe tu collab au Kzungu unasemaje?
Ndio.
Oh yeah, mimi na Kzungu tunasema asante sana kwa kututazama. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Kzungu na mameneja kule behind the camera ni my brother Juma Koba KB Pixel, and this is how we do. Cheese.